Wale Ol Kalou, wale wataibuka na usidi, watangazwe kuwa wasidi ni DCP. Number 2. Naomba Mungu asaidie hili. Naomba Mungu asaidie. Na niseme hivi, Church of God, tuombee nchi yetu. Nchi yetu haiendi mizuri. Number 2, nikasema hivi, mwaka wa 2027 watu wazidi kuiombea 2027, maana kuna mipango mizuri iliyopangwa na Shetani 2027. Nikasema hivi, nimeona kukiwa na vikundi vinaanza kujiumba na ni vikundi vya siri kwa sababu ya 2027. Number 3, nikaiona mauaji ikianza kuonekana sehemu sehemu katika nchi ya Kenya. Kanisa tuombe. Number 4, nikamuona mtu mmoja hapa nchini mkubwa sana, maarufu sana, akiwa na roho, kukiwa na mipango ya kumuua. Kanisa tuombe. Bwana asifiwe. Mtazamaji, naitwa Apostle Muriithi, niliokoka. Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Ninakuja tena katika mitandao ya YouTube kama niko na Yesu, na nikisema ya kwamba Mungu wetu, Baba yetu ambaye aliye mwaminifu sana, atazidi kuwa pamoja nasi. Na nilisema sitakosa kusema hili ya kwamba nimekuja katika mitambo ya Safina TV, YouTube, Facebook na hata TikTok kama niliokoka. Na ni kwa sababu ni kwa kuleta neno la Mungu na hata pia kusema katika vile Mungu ananiongoza kwa sababu ya kanisa katika jina la Yesu Kristo, na hata pia uongozi wa taifa hili. Ni kwa sababu kama vile nilivyosema wiki iliyopita, nilianza kusikia sauti ya Bwana tangu 2012. Ndiye Mungu alianza kunifunulia na kuniongeleza. I mean 2002, sorry. Tangu wakati Mungu alianza kuniongeleza juu ya nchi yetu, na mpaka sasa Mungu amekuwa akisema nami kwa njia ya sauti ya nchi, kwa njia kuu katika jina la Yesu Kristo. Na ilidhihirika wazi wakati ambapo tulianza kuongea juu ya 2012, ambapo wakati ambapo nianza kuongea mambo ya nchi ya Kenya juu ya Uhuru Kenyatta, na nikasema ya kwamba sitakosa kusema, na niko na imani Mungu atakubariki sana tunapoendelea. Nilisema ya kwamba hiyo namba iko hapo chini, unaweza kuniongeleza nayo kama Apostle Muriithi, na itasukuliwa na secretary, itakuwa kwenye mikono yangu. Hebu niambie vile unataka tuombe, vile unataka tuseme. Ile kitu nilisema ya kwamba mambo ya kusema unerogwa na nani, nani anekuroga, please. Hiyo sijui nitakwambiaje, lakini ni vizuri niambie tuombe. Na kama kuna kitu yote ambayo inakusumbua vile vile nitakueleza, kwa maana ninawasaidia wengi walionitafuta kwa njia hiyo, na hata kabla ya kuwa YouTube niliwasaidia wengi kwa njia ya sauti ya Bwana maishani. Lakini uniambie, hebu niangalilie nani anekuroga, nani aneniroga. Naonaga hiyo ikiwa injili ndogo kiasi, lakini niko na imani ya kwamba kama Mungu akinifunulia, maana unifunulia kwa wengi, tunasaidiana. Mimi ile kitu ninachokiamini sana ni kuomba, Mungu anatenda, ama kuomba Mungu ananivichulia vile tunapaswa kuomba maombi hayo. Na kwa sababu ya hiyo ninawasaidia wengi sana, na Mungu anaweza kuwasaidia kwa jina la Yesu Kristo. Lekeso nidhani ni siku ya Tuesday na ni siku ambayo naambiaga wapendwa wanaweza kunimiti hapa kanisani. Kwa hivyo unaweza kukuja na Mungu atakubariki sana, na unieleze, na ili ninaweza kukuambia maybe niseme ukuje hiyo wiki ingine kulingana na mimi. Kwa hivyo ama hii wiki tu ukuje siku ingine. Kwa hivyo ni vizuri unaweza kunipigia, unaniuliza, lakini usikuje kabla ya kupiga simu, na ili usikuje ukawa pia unetumwa maybe siku ingine, maana kuna wengine waliyekuja mbele katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Bwana akubariki sana na akutendee mema in the name of Jesus. Nilisema kama Mungu nchi mzima anatumia Apostle Muriithi, siwezi kosa kusema yako ambaye sio mingi, wala tutawezi kushindwa kuomba yako ambaye si kubwa. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni aweze kukubariki. Leo nimekuja na ili tupate kuangalia mambo mawili matatu kuhusu nchi yetu, na niambie church ya kwamba inapaswa ipate kuomba, kwa maana hii sitakosa kusema kwa church, Church of God, mnahitajika msimame sana katika maombi. Nipeane tu mwelekeo jinsi ambavyo inavyoendelea katika nchi yetu, ya kwamba iendi vizuri. Na hapa ndipo ambalo niliwaambia wiki iliyopita ya kwamba nchi yetu ya Kenya inahitaji watu watakayeomba, na sisi ambaye tuko na macho ya nchi tuweze kueleza watu vile mambo inavyoendelea na vile inavyoonekana. Ni kwa maana kusema ukweli, nchi yetu inahitaji watu ambaye watakayeiombea na kuiombea. Oi wapendwa, si kusuri kabisa, hakika si kusuri kabisa. Kuna maroho na mapepo ambaye yanajiinua kinyume na hii nchi na hasa 2027. Na haya maroho ambaye inajiinua 2027 wako tayari kuifanya nchi yetu ikawe kama nchi ambaye isiyotamanika, nchi ambaye imeundwa miaka mingi tu. Kumbuka nchi ya Kenya tangu independent imekuwa ni nchi ya amani, nchi ambaye mataifa wa nje walioifurahia. Mataifa walikuja kupumzika hapa Kenya. Mataifa wakati kule kwingine kulikuwa na shida ya uongozi, walikuja hapa Kenya wakaserekea. Huwezi ukasema ya kwamba Apostle Muriithi hajui maneno sana, anaongea lile ambaye asiyolijua. Mimi mwaka ule niliingia hapa Nairobi wa kwanza tu, niliingia 92, 1992 ndio niliingia hapa Nairobi, nikafanya kazi miaka miwili, nikatoka nikaenda sehemu ya Meru, nikafanya kazi pale Meru zaidi ya mwaka moja mbili, kisha baadaye nikarudi nikaenda Nakuru. Nakuru nikakaa miaka 7, huko ndio niliyeweza kuokokea. Tena mwaka wa 2000 nikarudi tena hapa mahali panaitwa Nairobi. Na hapa Nairobi sasa tangu 12, na mimi tangu 2000 ndio nimekuwa hapa. Nikaianza huduma mwaka wa 2002 na mpaka today nimekuwa mhubiri wa Nairobi. Ukihesabu 20 to 2000 na sasa ni 25 years. Ukihesabu wakati niliporudi nikatoka nikaenda upande wa Meru nikakaa kama miaka miwili, Nakuru nikakaa, I think niliingia 1995 hapo mwisho mwisho. Kwa hivyo ni kama nilikaa kama miaka karibu miaka 6 hapo, na kisha baadaye nikaingia hapa Nairobi tena. Hiyo uongozi wa President Moi, uongozi wa President Kibaki, uongozi wa President Ruto Uhuru, hiyo ni miaka 30 nimekuwa nikiangalia tu nikiwa mtu mzima aliyepata kitambulisho, maana nimepata kitambulisho mwaka wa 2002 wakati nilipoanza kutoroka ukule usago. Tulipata Disemba, ilikuwa Disemba ya 91. 2002 nikaingia sasa mtaa, na hapo sasa ndio nikaanza kuweza kuona maisha mzuri ya mjini. Kwa hivyo vita zote ile ambaye zinapita kidogo kidogo, ambaye zinapita katika nchi ya Kenya, nimesiona zile mbili zilikuwa pale Nakuru, zote nilikuwa hapo ndani. Ni kwa sababu ya 1996 na 97 nilikuwa pale Nakuru, ya 2007 nilikuwa hapa Nairobi. Hiyo yote nimekuwa ndani. Kwa hivyo uongozi wote ambaye umekuwa ukiendelea, ule ambaye uongozi sijaweza kuona ukiwa ni wa mzee wetu Kenyatta, lakini hiyo ingine, hata hii ingine zote ninesaguana. Na hizi zingine zote I think hakuna mtu ambaye nilitupia mimi kura na akawa hakuwa rais. Sababu amina. Ni kwa sababu Nikakunja kwa Kibaki, nikapiga kampeni sana nikiwa kijana sijaokoka. Na hata nikawa mtu ambaye alikuwa msiasa mkubwa sana, ambaye aliogopewa ile area nilikuwa sitakwambia ni gani. Hebu sikiza mpendwa. Kwa hivyo wakati nimekuja niniokoka, na wakati Mungu ananipea nimekuwa na Mungu, na wakati ambao ninaingia nikawa ninaingia kwa pastors ambaye alioniongoza sana katika mambo ya maombi, tuneombea inji sana hata kabla Mungu hajaanza kunitumia katika sauti yake. Niniombea inji sana. Na kwa hivyo sasa wakati inefika Mungu akaanza kunitumia vizuri mwaka wa 2012. Hiyo ni kama kwa pale 2011 ndio nikaanza kutambua na kuelewa Mungu ananiita niwe mwenye kusema yale ambaye yako mbele. Maana nilikuwa nafunuliwa lakini sijui ninafunuliwa ili kwa sababu itakuja kufanyika nini. Na Mungu akawa mwaminifu sana katika maisha yangu, ya kwamba wakati Mungu ananifunulia ninakuja ninayaona tena na ananikumbuza vile alinifunulia. Kuna bishop mmoja ambaye ni bishop saa hii, sitamsema maana alikuwa kule Pipeline akiwa pastor kawaida mwaka wa 2004 akiwa mtu kawaida sana na 006 pale, lakini mwaka wa 2020 Bwana akanifunulia yeye ni bishop, na ikaonekana tukiwa na yeye tukiongea ni kama si iwezi kawa, lakini saa hii tunaongea na wewe saa hii, mwaka uliopita amefanyika kuwa bishop, nadhani ni mwaka hii, sorry, amefanyika kuwa bishop. Sasa ndio nikawa nikiambia wapendwa ambao tulikuwa na wao, maana walisikia hiyo sauti, maana ilinenwa mwaka tukivuka mwaka. Kwani apostol lile ambalo lilisema linekuwa ni kweli kabisa, linekuwa ni kweli kama na vile Mungu ufunua maneno huwa ni ya kweli. Sijui nikikuwekea hao watu laini hapa, sijui kama ndio utakayeamini ya kwamba na apostle anasema kile ambacho kinakuja kuchomoka. Okay, wacha nitoke pande hiyo. Niseme hivi, Church of God, mambo si mazuri katika nchi ya Kenya. Ninaomba nipewe maji kwa studio please. Ya kwamba mambo si mazuri katika nchi yetu, kanisa la Bwana. Na nitasema hii, niseme kesho na niseme kesho kutwa. Niongea na ule bishop ambaye anaitwa Timothy. Nikamwambia Bishop Timothy, maana wao wanakuaga kule mbele wanaongea juu na nchi kwa njia ya conference, wanaita conference kwa ma TV na nini, wanaiongereza, na I think nitakuwa hapo wakati huo wataita ile conference. Nikamwambia kwamba aite conference, aambie kanisa iweze kuombea nchi ya Kenya. Nikamwambia kwamba twaweza kusema tu tuko kwa nchi iliyo yenye kujaa usalama, lakini tujikute tuko kwa nchi ambaye tunalia asubuhi, tunalia jioni. Nikaambia Bishop, kwa maana nyinyi mnepewa neema hiyo ya kusimama pale na kuongea, mimi ni kutoa, nitatoa sauti tu niseme vile ninavyoona. Ebu nyinyi iteni kanisa na mwambie hata pia president wetu awe ndani katika yale maombi. Ni kwa maana nchi yetu haiendi vizuri. Hii ndio ile ambaye siku ile ambaye mtu anaitwa Suleiman alipoimaliza kanisa na nyumba ya Mungu ilipokamilika, ikiwa imepambwa na urembo wote. Maana kama kuna mtu alirembesha hekalu alikuwa ni Suleiman. Hii ni wakati ule ambaye Suleimani baada ya kuwa yeye anefanya hiyo yote, Suleimani aliomba Mungu, akamwambia Mungu, tunakuomba, mtu akikuja katika nyumba hii akiwa ako na shida, maadui wanemkimbiza, hali zinakuwa baya maishani, anaingia hapa akiwa na hoja la ombi lolote ambalo linayemsumbua kwenye maisha. Suleimani akasema, "E Bwana, na ukamsikie." Hii ni wakati yule ambaye ilifanyika ya kwamba Suleimani alipokuwa akisema ombi hilo, alikuwa anataka Israeli wawe na mahali pa kukimbilia. Nasi Hizi madhehebu, niseme kama nabii wa Mungu aliye na uchungaji kidogo na uaposto ndani yake. Wacha nikunywe maji na ili nipate kukueleza mzuri kile nataka kusema. Sababu kuu ya kuwa kanisa tuko 80%. Sababu ile ya sisi kuwa tuko 80% katika nchi ya Kenya, sababu yake tu peke yake ndio hii ambaye iko hapa mbele yetu sasa. Nilisikia mmoja akiniambia unaweza kuomba, mtu mmoja anaweza kuomba ijini na Mungu asikie. Na ni kweli, kwa maana Mungu atafuti kundi we kubwa, anatafuta mmoja aliye na haki ya Mungu na ambaye yeye aangalii saidi na saidi hii, asimame hapo katikati katika nyumba ya Mungu, Mungu aokoe nchi. Lakini hii si wakati wa dhehebu na dhehebu kukaa na kujifungia na kuomba kivyetu. Nchi yetu inahitaji maombi. Sababu kuu ya kanisa ilikuwa hii. Wacha nikusomee mstari huu, maana huwa nakurudia mara nyingi wakati ambapo nimeona jambo haki ambayo linahitaji maombi. Na next week Church of God, I think nitaita maombi kwa sababu ya jambo hili. Hebu angalia. Niko na kaoma, kwa hivyo nitaomba radhi. Lakini kataondoka tu kwa sababu hii mili ni yetu na ni mili ya ambayo inaitwa mili ya mchanga hii. Nitakuja kukuletea injili ya kwamba na ili upate kujua kwamba hii mwili na kuwa na mali nyingi na vitu nyingi, mwisho wake ni 7 6. Kwa hivyo mzuri ni kuwa na Mungu peke yake. Nataka tuangalie kusudi ya kanisa kuwa imewekwa katika Chronicles wa pili 7. Italete katika kitabu cha Wafalme vile vile ikiongea habari hiyo pia. Hebu sikiza. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, wa pili 7:14. Ni watu gani wao wanaitwa wa Mungu? Ni wale watu wanayemkiri Mungu, wanayemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi ndani ya maisha yao. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, koma, watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Ni akina nani hao wako na inaitwa wako na tabia ya kutubu dhambi, tabia ya kusiagama makosa, tabia ya kumuita Mungu? Ni wale watu walioitwa kwa njia ya kwamba ninemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi ndani ya maisha yangu na nitamtumikia na kumfuata siku zote. Bible inasema ya kwamba na kusiasa dhambi zao. Hii kazi si ya wanasiasa. Wanasiasa wajui kuacha dhambi ni kusema nini. Wanasiasa wajui kuokoka ni nini. Wale ambaye wanajua tabia hii ni wale watu ambaye wameokoka na wanamjua Yesu. Bible inasema ya kwamba na kusiasa njia zao mbaya. Bible inasema basi nitasikia toka mbinguni. Kwa hivyo Mungu hiyo na nafasi ama hiyo, sikiza, hiyo room anaiacha ikiwa wazi. Ati watu wangu walioitwa katika jina langu watakapomjikusanya waombe na watubu, yeye toka mbinguni atasikia maombi yao na kusamehe dhambi yao. Kwa hivyo kuna kusamehewa dhambi na makosa Yao. Bible inasema ya kwamba na kuiponya inji yao ama inji walio ndani, kama watu wangu walioitwa kwa jina. Hii ndio sababu ya kuwa kanisa iko katika Kenya. Hii ndio sababu ya kuwa kuna hiyo jengo unaiona imesimama hapo karibu na kwa njia unaipitaga hapo. Hiyo ndio sababu. Hebu nikuambie kanisa. Kwa hivyo ni kusema wale watu ambaye wanaitwa kwa njia hii ya kutafuta Mungu, ya kumuita Mungu, wakijinyenyekeza wamuite Mungu, Mungu atasikia. Kwa nini niseme haya? Ninasema haya kwa sababu ya mabishop wetu wa Kenya na yale masirika ya makundi ya CCK na yale mengine ambaye wako Kenya, wasisimame, wasijifungie. Kama yule anaongeaga akiwa kwa conference, wakati conference wanaita katika hizi media siko hapa Kenya, kama wakati wanaitaga yule ambaye anasimamaga hayuko, kuna mdogo wake, waite conference waongee kwa sababu ya Ol Kalou, na ili kusiwe kumwaga damu na watu kupoteza maisha. Tukishindwa basi kuombea kaunti moja ya Ol Kalou, tutaiombeaje basi kaunti 47? Ni 47 ama ni hiyo ni nini hiyo? Na ambaye iko Kenya, tutawezaje kuombea 47 county ambaye 2027 iko na election? Wakenya nataka kuomba hivi, tuelekeze mikono yetu Ol Kalou. Ni kwa sababu hii maroho ambayo inainuka haina huruma. Kazi yake ni kuharibu, kazi yake ni kuangamiza, kazi yake ni kuchoma Ol Kalou. Ni vizuri Church of God tusikie sauti. Apostle siye mwanasiasa, mimi si mwanasiasa. Nasema na ili kijana wa mama na baba aweze kuokoka katika siku hiyo. Niliona mmoja akiniambia, na apostle, tuombe saini na sahihi, kusiwe na mchezo wa maombi. Nikamwambia eko brother, tutaomba. Nikaona mama mmoja ananiambia tuombee sana Ol Kalou kwa sababu Ol Kalou inahitaji Mungu sasa hivi apostle. Na akaniambia aniona mapepo ya kumwaga damu inefuka mipaka inaenda kumwaga damu Ol Kalou. Yani setani anetegea damu, anesaa andaa sehemu za kumweka damu katika Ol Kalou. Lakini akaniambia aneona hayo katika macho ya kiroho. Tuiombee sana. Na ile kanisa ndio inaweza kusimama kwa jambo hili. Kanisa, hebu simameni mkatae hii spirit inataka kujiinua Ol Kalou. Nilisema ya kwamba sitakosa kuongea mimi kama wengine wananyamaza. Makanisa ya Mungu, hii si wakati wa kutulia. Na tukumbuke vile vile tukilenga 2027. Maana kuna setani anajiinua against kulete maafa 2027. Na oi, tuangalie sana. Kuna mipango inapangwa chini ya ulimwengu wa giza ambaye si mizuri kwa sababu ya 2027. Sijui kama unajua kitu hii. Acha nisome tu kwa sababu mimi nilisema nayasema yale ambaye nayaona. Sijui kama mpendwa, kuna mambo ambayo unaona. Najua uoni kitu. Acha nikwambie vile ninavyoona kule mbele Ol Kalou. Ol Kalou kuna mapepo, kuna mipango inapangwa isiyo mzuri. In spirit ambaye ni kama ya kugeuza serikali 2027. Na ndio nikakwambia tuombee na kusiwe na mchezo, maana si kusuri. Kuna training inafanywa kwa siri, na hii training inafanywa kwa siri, si kusaguana.
Ni training ya kimapepo, na ili 2027 kuwe na kumwaga damu na kuwe na utekani nyara na kuwe na watu watakayekuwa wakipotea, wanapotea completely na watawahi onekana hadi siku hata moja. Kanisa la Mungu, kuna roho imeandaliwa. Hebu niwaambie, nyinyi mnasemaga, nyinyi sijui tunasema, na ni kaunti moja ama watu moja ndio wanapangiwa mpango huu kinyume, lakini Mungu wetu ni mkuu na Mungu wetu ni mwaminifu. Tukiomba na tuombee mambo haya, hayatakuwa na uwezo katika nchi yetu ya Kenya. Nikarudi nikaona majeshi ya Kenya in spirit. Yaani majeshi ya Kenya ni kama inepewa ruhusa ya kufanya kazi ambaye si kazi yao. Na ndio nikaambia kanisa tukatae hii roho inainuka against katika taifa letu la nchi ya Kenya. Kanisa tuombe. Naambia kanisa kule Embu ambaye ndio nimezaliwa, wasikane tu, tuamini, tuombe. Na ninetuma pia hata brother moja rafiki yangu Saidi kule Meru, waombee nchi ya Kenya, waiweke mbele za Bwana. Natafuta rafiki yangu mmoja mwingine ambaye ako pale Eldoret. Nataka tuongee pia, tuendelee kuomba na kuamini Mungu kwa pamoja, tukiendelea kukataa kila aina yote ya maroho inasimama against. Na pale Eldoret vile vile kikundi kile ambaye waliniambia tuko kwa maombi kwa sababu ya hii sauti ya Kenya. Pia tukaambiana ya kwamba tutaomba, tutaamini katika jina la Yesu Kristo. Hebu niseme hii Church of God. Kwa nini niniambia kanisa tuweze kuomba? Niliona vikundi 8 ambaye vimeanza kujiumba kwa kaunti 8, vikundi ambaye si vikundi vizuri, na kazi yao kuna vitu wanaepewa visio mzuri. Na ninajua hivi, kwa muda usiyekuwa mrefu tu, kwa muda usiyekuwa mrefu tu, nitawaletea hii kiribu leo, nitawaletea hii kiribu. Ukisikwa maroli ikiwa imejaa mapuduki, ikiwa imejaa mikuki, ikiwa imejaa mapanga, ikiwa imejaa masilaha, kwa siku isiyekuwa mbali nitakuonesha, nikuambie hivi ndivyo Mungu aliongea. Ni kwa maana mipango inayopangwa si mipango mizuri katika nchini, na kuna wengine vile vile itakuwa ikifichuliwa. Kwa nini niseme hii kanisa la Bwana? Kuna pepo anainuka ya ubaya katika injini, na niko na imani Mungu atasimama. Wacha niseme hii, President Ruto kama vile alipochaguliwa 2022, ako na uwezo mkuu sana wa kukomesha hii vita inayoendelea nchini, na niko na imani ya kwamba Mungu atasaidia yeye aamuke. Ni kwa sababu hii ikiendelea hivi, hii ikiendelea hivi, hakutakuwa mzuri kabisa. Hebu niongee niseme hivi, Church of God, nilivyosema 2027, 2022, 2021, hiyo niliongea vile vile hata katika runinga ya Safina, maana wakati huo nilikuwa na TV. Wengi wananijua kwa sababu ya Safina TV, kwa maana walikuwa wananiangalia. Vile nilivyopeana mwelekeo pale December ya 31st 2021, wengi 2022 walikuwa wananiuliza, na Apostle, kwani wewe ulikuwa unafichuliwa vitu kama hivi na huko unatuambia tuweze kuomba? Lakini wakati huo Najua kwa kanisa la Safina Glory Church tulikuwa tunaomba sana, na hata katika mikeza na hata katika intercessor nilikuwa na watu 21 people, nilikuwa nimevicha kazi yao waombee 2022 kwa sababu yale ambayo tuliyoyaona. Na wakati ambapo nilipokuja vile vile nikasema vile niliona 2022 na yule atakuwa president na yale mambo itakayoendelea na vile kutakavyokuwa. Nadhani kulikuwa na utekani nyara ulikuwa mbaya sana, na ukaonekana pia ni kama kulikuwa na mahali kulikuwa kunetengwa watu wakiuawa. Hiyo yote tulikuwa tunaiona, na nikaambia kanisa tuombe na tuendelee kuamini. Hebu nikwambie Church of God, hata kwa hii nilisema nataka vikundi vya watu 1000 intercessor peke yake, kazi yao ni kuombea inji, na niko na imani hii kikundi kia watu intercessor 1000 itasaidia kuokoa inji 2027. Ni kwa sababu ya kusema hivi, na ningetaka Mungu atanisaidia, nitakuwa na hiyo namba, na hiyo namba ndio nahitaji. Sijui tutatengeneza grupu iunganike aje, lakini niko na imani kutoka hapa mpaka Disemba mtanisaidia wananchi ambaye mko pale. Mama ambaye unasikiaga unaweza kuomba, wakati mwingine niwe ninaweza kuwaita tukutane tuombe, na kusiwe hata mmoja atakayefail. Tunakutana tunaomba maombi inaitwa intercessory. Kazi yetu ni kuomba, kuamini, kuombea nchi yetu. Hebu niwaambie, tutalipwa mbinguni kwa ile kazi. Niko na imani nitawaita hiyo kazi, na ninaendelea kupata kudi. Kwa hivyo ninaendelea tu, sikiza, naendelea tu kusikia, kwa maana mnaendelea kuniongeleza kwa simu, wengine mkiniambia mko kwa maombi pamoja na mimi, ninasikia kutoka kwa Bwana. Ule mtu ambaye ananiambia hivyo si mchezo, ninaweka kwa right. Mimi naandika mahali. Kwa hivyo wakati utakaposikia nikikupigia simu nikikwambia dada, nataka tuingie kwa maombi, dada, nataka tuingie kwa maombi, na vile vile nataka kuweka hiki kikundi, niko na imani nitapata jezi. Maana hii sio kitu cha mchezo, Church of God. Ni kwa maana wakati mtoto wako atauliwa, mume wako akitoka kazini auawe, brother yako akitoka kazini auawe, mama yako akitoka pale auawe, itakuwaje? Lazima tusimame katika nchi yetu kwa njia ya maombi. Na hii si wakati wa mchezo, Church of God. Ni wakati wa sisi tusimame tuombee nchi yetu, na niko na imani tukiomba Mungu ataonekana katika nchi. Niliambia pastor mmoja wangu wa ministry ya Safina TV Glory Church, nikamwambia hebu nikwambie mchungaji, hii si wakati ya kusema ya kwamba tunasema hii tunasema hii. Sisi hatuko kwa kikundi hii ama hatuko kwa opposition, hatuko kwa serikali, tuko upande wa Mungu. Kwa hivyo kazi yetu sisi ni kuomba Mungu kuwe na amani, kuwe na furaha. Na ule pastor akaniambia anajiandaa na yeye kutoka hapa mpaka Disemba ataita intercessory ya kila Friday tuombee nchi yetu. Nikamshukuru Bwana, na pamoja na wengine tunaendelea kuomba. Niliambia mchungaji Timothy aite maombi ya siri tuombee nchi yetu, na hiyo maombi tutaenda tu sisi wenyewe, na nikamwambia aite mabishop wengine tuingie pale katika maombi tuombee nchi yetu, maana nchi yetu si nzuri, Church of God. Hebu niseme Church of God, nimekuwa nikikuambia kwamba vile mambo inajipanga 2027, na nikasema ya kwamba wale watu wako na macho ya kiroho wanaona vile mambo inavyoendelea, na singetaka tuseme ni Kalonzo, tuseme ni yule mwingine ni president, ni Ruto, tuseme ni yule mwingine. Sisi tunapaswa tuombe nchi yetu iwe na amani. Yule Mungu anasagua awe president 2027 aingie na atawale nchi ya Kenya kwa haki na kwa furaha, in the name of Jesus. Na kwa hivyo kanisa la Bwana, niko na imani nitakapokuwa nikiita mkutano wa intercessor, watu wale ambao wanaitwa kwa jina la Bwana, tutaliombea nchi yetu, na niko na imani tutaomba, tutaomba Church of God, tutaomba kanisa. Na shukuru wale watu hata wako nje ya Kenya utusikana pamoja na sisi kwa njia kubwa. Kuna yule ambaye anaitwa dada yetu ambaye nampenda sana, ambaye anaitwa Sara. Sara aliniambia kwamba wakati tuko na maombi ya kuombea nchi, anapigaga makoti Mpaka hiyo maombi inaisha, tunalilia Mungu. Na kuna vile aliniambia, vile alisikia. Hatuombi kuomba tu, tunaomba na tunasikia Mungu anaongea vipi. Kwa hivyo kanisa la Bwana, niko na imani tutaombea nchi yetu. Na niseme hivi, President Ruto, angalia nchi yako haiendi vizuri. Hii maafa inaendelea na mkubwa uongei. Hatufurahishwi na jambo hili. Na niko na imani na wewe pia utasimama. Kando na kuga kazi inaendelea pande hii, kazi inaendelea pande hii. Ile kazi inafanywa na opposition na inafanywa pia na serikali ya hii mambo ya nguzi na nini na nini. Wengine wanaonekana wakiwa wanabeba mapanga, wengine wanabeba mizale. Jana tuliona wengine wanabeba mizale. Kanisa la Bwana, niko na imani President wa Kenya, President Ruto, utaongea jambo hili. Ongea, wewe ni president, uko na authority ya kukanya mambo kama hii inaendelea katika nchi yako. Maana ni kama vile boma. Boma ikiwa iko na shida na mzee aongei, na yeye ndiye mwenye boma, tunalaumu nani? Tunalaumu mzee, hatulaumu mama na watoto wake. Tunalaumu mzee mwenye boma. Maana kwa njia moja ya Kikuyu na kwa ile, tuseme ya kwamba kwa Muafrika, wa Muafrika inajulikana mzee ndiye anaongeaga wakati kuniharibika. Na yeye pia President Ruto Kenya, yeye ndiye baba yake. Kama vile Moi alikuwa baba ya Kenya, Kibaki akawa ndiye baba Kenya, Uhuru akawa yeye ndiye baba Kenya. Yeye sasa hivi ndiye baba Kenya. Aongee, aseme ya kwamba mengine inaendelea, haiendendi vizuri. Sioni kukiwa na uzuri mpaka saa hizi ati tunasikilia mikono, tunasikia mara na kina mikono. Tunyitĩrĩire ngoro citũ, na mara na guoko kwa sababu ya uchaguzi wa Ol Kalou. Why? Inji ambaye iko na katiba, inji ambaye iko na watu ambaye wanaiongoza, haipaswi kuwa hivyo. Hii ni vitu ambaye inafaa ikomeshwe. Kwa sababu ya nini? Haipaswi kuwa ati mpaka tunashangaa 2027 watu watachaguana aje kama Ol Kalou kaunti kamoja kanasumbua hivi. Wapendwa, hebu niseme hii, nasema hivi kama kiongozi, maana na mimi pia kuna wale niliongoza hapa kanisani. Mambo ikienda vibaya na waambiaga no, mambo haifanywi mizuri hapa, lazima ikuchange. Lazima kanisa tu change hapa. Kwa hivyo naye pia president wetu kama yeye ndiye mkubwa, sauti yake ikiongea inaongea na inaongea ikiwa ni sauti ya mfalme. Unajua Bible inasema ya kwamba sauti ya mfalme ni kama sauti ya Mungu katika ile nchi, kwa maana yeye anaweza kuangamiza watu kwa upanga, kwa maana ni mwenye uwezo ni mtu mwenye uweza na nguvu, na anaweza kuleta amani kama vile ingekuwa. Hebu angalia siku za kitambo, kila mtu akienda kwa mfalme aliomba asiende akaangamia. Kwa mfalme Asuero, kwa wale wengine wafalme wote ambao walikuwa wa nchi miaka ile, maana alikuwa na uweza wa kuua. Na by the way, yeye kwa mtu ambaye asiyekuwa haki ama aliyesubua anaweza kuua. Lakini je, itafanyika hivyo vyote? Na tuko na mkubwa. Mkubwa aongee aseme hii haifai, hii haifai. Kama sio serikali inafanya hilo, a command aseme no, hakupaswi kwa hivyo, na itakoma Church of God. Mimi nasema hivyo na ili tupate kuombea nchi yetu, maana sioni nchi yetu ikienda mzuri vile inavyoendelea. Na naomba wahubiri tusinyamaze. Wacheni kukunyamaza, msinyamaze. Ongeeni jambo hili, kwa maana tukiongea Mungu, hata Mungu pia ataingia katikati yetu na atatusaidia na itaondoka. Ongeeni church, semeni hii haiendi mzuri. Bishop ambaye mko pale, kuna vikundi ya kule, kuna vikundi kule Nyeri, kuna vingine hapa Nairobi, kuna ingine kule Nakuru, kule Mombasa, na kaunti zote kuna vikundi ambaye vinaweza kuongea visikiwe ya kwamba tunecommit hii. Kwa hivyo amkeni, na niko na imani mkitoka na mtoke kama mnevaa masuti, ondokeni kama mnevaa nguo za ukuhani, kwa maana nyinyi ni mnetiliwa mafuta kutetea wengine, kutetea wanyonge, kutetea nchi. Bwana asifiwe, Church of God. Hii ndio wakati ambaye ni wa kuomba na kuamini na kuwa na ile roho ya kuombea nchi yetu. Bwana asifiwe. Okay, mnaosema au sijui Apostle kwani anekuja anakasirika? Sijakasirika. Ile kitu ambaye nimekuja nayo ni vile nimesikia huzuni mkubwa.
Ati hapa Nyandarua watu wote wanasikilia mikono hivi, kunaweza somoka hii, kunaweza somoka hii. Na niseme hivi, hii mambo ya kwenda sijui hawa sijui ataenda kulinda hawa, hawa ataenda kulinda hawa. President, hii ni kitu ambaye si vizuri. Ilitokea wakati moja hapa Kenya hii jambo. Ilitokea wakati moja hii jambo. Kwa hivyo please President, angalia jambo hili na Mungu atawabariki sana. Na nasema hiyo nikijua kwamba mimi sijaongea kama mwanasiasa, nimeongea kama mtu wa Mungu ambaye anaangalia kule ambaye tunaelekea. Siku moja Mungu aliniambia mwezi wa 11 mwaka wa 2024, aliniambia tokea uonekane. Ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 3. Tokea uonekane. Na ule mtu aliniambia tokea uonekane, nilimuona mfano wake, nitakuja kuambia siku nyingine. Na hapo ndipo nilijua Mungu ananiambia amuka, sema sauti yako. Washa kunyamaza. Washa kunyamaza, sema na utasikiwa na wale ambao watakaikusikia. Na ninashukuru Bwana kwa maana niko na wamama wengi wanakuwa wakinisikia na wazee na vile vile viongozi ambao wananitafuta kwa simu, wananiambia kanisa ombeeni nchi yetu. Kanisa ombeni hivi. Na mimi pia nazidi kusikana na wao. Tuombee nchi yetu na tusimame kwa sababu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wapendwa, ningetaka kumalizia pale. Aha. Lakini kabla nimalizie ibada yetu siku ya leo, lazima niseme lile ambalo ninalolisikia katika nchi yetu. Kwa maana sasa ningetaka tupate kuangalia mambo kama haya ambaye nataka kuyasema katika nchi yetu, Church of God. Kuna mtu aliniuliza akaniambia, Apostle, unaonaje hii uchaguzi ambaye unaendelea sasa unalete moto hivyo katika upande wa Olkalou? Lakini mimi niko na sauti ya Bwana kwa sababu ya jambo hili. Leo imebaki siku 3 waitube ile kura, maana leo ni Monday. Lakini ningetaka kusema hivi, pale Olkalou wale wataibuka na usidi, watangazwe kuwa wasidi ni DCP number 2. Naomba Mungu asaidie hili. Naomba Mungu asaidie. Na niseme hivi, Church of God, tuombee nchi yetu. Nchi yetu haiendi mizuri. Number 2, nikasema hivi, mwaka wa 2027 watu wazidi kuiombea 2027, maana kuna mipango mizuri iliyopangwa na Shetani 2027. Nikasema hivi, nimeona kukiwa na vikundi vinaanza kujiumba na ni vikundi vya siri kwa sababu ya 2027. Number 3, nikaiona mauaji ikianza kuonekana sehemu sehemu katika nchi ya Kenya. Kanisa tuombe. Number 4, nikamuona mtu mmoja hapa nchini mkubwa sana, maarufu sana, akiwa na roho, kukiwa na mipango ya kumuua. Kanisa tuombe. Kanisa la Mungu, najua Mungu ako na nchi hii. Niyaonaye mambo kule mbele, siyaoni mambo mazuri kabisa. Nasema hili tuweze kuomba. Umwagikaji wa damu mkubwa 2027, migomo mibaya mibaya, mioto ikiwaka kila sehemu, kukiwa na kuharibika kwa mali za watu kwa njia kubwa. Hii ndiyo sababu nikaambia kanisa tuombee nchi yetu sana 2027. Kanisa, mnepewa kazi na Mungu Muweze kuomba. Tuombe in Jesus name. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nalete wapendwa hawa mbele zako Kristo Bwana Mungu, katika jina lako Yesu Kristo Bwana, nikiharibu na nikivuja kila kazi yote ya setani ibilisi anasindi kuinua katika injini, oh my Father, in the name of Jesus. Baba, nikikemea roho ya kumwaga damu pale Ol Kalou, nikivujavuja kila kasi ya setani imepangwa kinyume pale Ol Kalou, na nikivuja kila aina yote ya ngome ya maroho iliyetumwa in the name of Jesus. Aremo keteria ramakatoria. Hivi vikosi zinaenda kutumwa kinyume na Ol Kalou, ninavuja hiyo mipango yote na ikosesa nguvu katika jina la Yesu Kristo my Father. Na ninatangaza, oh my Father, Lord King of Glory, hakutakuwepo na kila nguvu na kila roho itakayesimama against in the name of Jesus. Ni kwa maana Mungu naenda kutenda na kuonekana Ol Kalou in the name of Jesus. Wewe uko na shida ya magonjwa na kuombea kuponywa, na wewe ube unainukiwa pale kazini, na vuja hiyo roho na ilaani in the name of Jesus. Na ninakutangazia today neema ya Mungu na mkono wa Kristo ukaonekane na ukasuke katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayetafuta vita, oh, unayetafuta visa, naiona ukiipokea the name of Jesus, maana Mungu na Kristo Yesu anasimama kwa ajili yako today in the name of Jesus. Asante Mungu kwa sababu ya kile ukitendaye na kukifanya katika maisha ya huyu ndugu na huyu mama ambaye unaenda kuinuka na kuonekana in the name of Jesus. Asante Yesu kwa sababu ya hiyo operation, maana ile pepo inasimama against inaondoka in the name of Jesus. Jehova, nasema ni asante kwa sababu ya hii contract ya huyu mama imepita, na Mungu wa mbinguni mtetea mzee huyu kwa hiyo contract, my Father. Pokea sifa kwa maana Yesu natenda, unaonekana in Jesus name. Na niko na imani mkono wa Kristo na neema ya Mungu inaenda kusuka kwa mpendwa huyu, na neema ya Kristo inaenda kumkomboa in the name of Jesus. Mpendwa, nataka kusema hivi, ukitaka kuniona 0721 77 51 na 49 na IEBC wako na kazi baada ya hii uchaguzi. IEBC kuna mambo mengi sana watakuwa wakilaumiwa after hii election Ol Kalou in Jesus name. Asante Mungu kwa sababu ya kutenda na kuonekana in Jesus name. Salom, salom, salom.